Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Tunaendelea kujifunza uungu wa Yesu, uungu wa Yesu Kristo. Leo tuko katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, tunapomwangalia Yesu, naomba tuendelee kumwangalia kwa jicho la kipekee, kwa jicho la tofauti, sio jicho lile lile. Lakini pia tunapomfikiri tusifikiri kwa akili zile zile. Lazima akili zetu zipige hatua zaidi kuhusu huyu Yesu. Hapa katika kitabu hiki Mtume Paulo anasema, lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Tutaangalia siku nyingine habari za nafsi tatu za Mungu, nafsi tatu za Mungu. Hasa nafsi mojawapo anayoitaja hapa ni nafsi ya pili, yaani Kristo. Mungu aliupatanisha, anasema lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anafanya vitu vyote kupitia nafsi yake Yesu Kristo aliyetupatanisha naye. Nafsi ya Mungu mojawapo ni Yesu Kristo. Sasa angalia mstari unaofuata, anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ipi? Kristo. Kristo ni nafsi ya Mungu. Aliitumia kuja ulimwenguni kuupatanisha ulimwengu na hiyo nafsi yake, yaani Kristo. Asiwahesabie makosa yao, yaani sisi tusihesabiwa makosa tena. Ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo sisi tunaitwa waliopatanishwa na Mungu. Sisi tumepatana na Mungu kupitia nafsi ya Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo Kristo alikuwa ndani ya Mungu. Kwa hiyo nafsi ya Mungu, yaani Kristo, ndiyo iliyohusika katika upatanisho wa wanadamu na Mungu. Kwa sababu hiyo Kristo ni Mungu aliye nafsi ya Mungu kutupatanisha sisi na Baba yake, kutupatanisha sisi walimwengu tuliokuwa tumepotea. Kwa hiyo nafsi ya Kristo ilitumika kupatanisha ulimwengu na Mungu. Hivyo basi mimi na wewe tumepatanishwa. Kabla hapo tulikuwa wa kutupwa jehanamu, lakini sasa tumefanywa si wa jehanamu. Sisi sasa ni wa kwenda mbinguni kupitia nafsi ya Kristo ambaye ndiye Mungu. Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo Mungu Kristo ni nafsi ya Mungu iliyotumika kuwafanya wanadamu wote wanaomwamini Kristo wawe na uzima wa milele na sio jehanamu tena. Hivyo ukiendelea kuangalia na kutazama kwa umakini maandishi haya au maandiko haya Yatakupanua zaidi kuhusu Kristo. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo Kristo ni Mungu au nafsi ya Mungu. Mkristo ni nafsi ya Mungu. Ziko nafsi tatu za Mungu, na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Kristo ni Mungu Mwana katika nafsi zile tatu ambazo tutajazieleza wakati fulani. Lakini kitu muhimu hapa tunaueleza uungu wa Kristo. Je, utakuwa tayari kukubali ukweli huu? Mimi nafikiri ni vizuri kukubali huu ukweli kwamba Mungu alikuwa ndani ya nafsi ya Kristo kuupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani Kristo pamoja na Baba yake wanafanya upatanisho wa wanadamu pamoja nao. Je, wewe ni miongoni mwa waliopatanishwa? Je, bado hujapatanishwa? Nasubiri nini? Hujui kiama inakuja? Utakuwa mgeni wa nani? Tafadhali tafuta haraka msaada wa upatanisho huu. Tafuta haraka jinsi gani utakavyopatanishwa na wewe na Mungu. Inawezekana ukia.